وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Muasisi wa hii jamaa anaitwa Muhammad Ilyasa ibn Muhammad ibn Ismail. Huyu bwana tunaposema muasisi wa jamaa, yule Maulana alipoizungumza hii jumla akasema hivi hivi, Muhammad Ilyasa ndio alianza kufanya kazi ya da'wa? Alafu wala hajafanya da'wa, ameanzisha kundi linalodai kwamba linafanya da'wa na halifanyi nini? Halifanyi da'wa.
يقول الإمام أحمد رحمه الله تعالى إمام أهل السنة والجماعة: الخوارج قوم سوء. الإمام أحمد anasema makhawarij ni watu waovu. La a'lamu fil ardi qauman sharran minhum, sifahamu katika ardhi hii watu ambao ni waovu kuliko wao. Sahha alhadithu fihim عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم من 10 وجوه. Imethibiti hadithi riwaya za kuwabainisha makhawariji na ubaya wao kwa zaidi ya njia 10. Anasema al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, marji as-sunna lil-Khallal rahimahullahu ta'ala, yamenukuliwa maneno hayo.
Sababu hawa ni yani sijui wakoje yani. Yani wanatanakudh, huko wanasema wanataka dini safi, hivi salafia na demokrasia wapi na wapi? Na ndio mtazameni Ponda, sikamsahau. Mtazameni Ponda. Yani Ponda ni mwanaharakati wa Kiislamu, lakini kajiunga na Chadema. Chadema. Hivi vyama vyote havina dini. Basi si bora tungekuona na hao kafukafu, kina ACT Wazalendo kidogo. Tukakutazama kidogo tukaona ana nafuu. Chadema tena. Alafu yeye yuko upande huu, huku kuna yule askofu. Mara kumbatiana na askofu. Hivi hivi ndo mifumo ya kiikhwan. Akizungumza ataka uhuru, ataka haki. Hurriyatul insania ndio katika kauli za mbiu toka ilipoanzishwa Ikhwanul Muslimin. La ilaha illa Allah. Maikhwanu hapo Tanzania. Na hapa Tanzania mufakiri mkubwa ni nani? Ni Ilunga. Ndio maana Ilunga ana mada zinaitwa fikra ngumu, fikra ngumu. Kuwapoteza vijana kwa kiasi kikubwa. Ilunga amesoma wapi dini? Isiwe ana vyeti basi halakati kakaa kwa shekhe gani? Lakini leo Ilunga anakuja pale Muslim University of Morogoro. Ilunga ni shekhe. Ilunga anapewa stage, anatoa public lecture na wanafunzi, anazungumza topic awareness. Anazungumza nini? Awareness, yani kujitambua. Ile jamii ana na ni mufakiri yule jamaa. Sababu amesoma vile vitabu, anasoma sana. Ndio maana akiwataja mashehe wake ni Abu al-A'la al-Maududi, huyu ni katika mufakirun kule bara ya Hindi, ameanzisha jabaha. Tutakuja kuyataja. Yule bwana anazungumza masaa mawili awareness. Mimi nilikuwepo namsikiliza. Awareness katika vitu alinukuu. Ananukuu, anasema Hitler alisema my people is my power. Alafu akamnukuu bwana mmoja anaitwa Solomon kutoka South Africa. You tell my people that my blood will nourish through the tree of freedom suna kadha. Anazungumza pale. Lakini akifika katika aya anasema ila akhiri, tunawachia masheikh. Hana nukuu ya aya, hana nukuu ya hadith, hana nukuu ya kalamu sahaba, hana nukuu ya kalamu salaf aimma. Hivi Hitler ndio kusema, yani ndio mfano wa kupigiwa katika urujula na ushujaa, eti kwa kusema my people is my power. Takuiandaa ile jamii, takuandaa wale watoto, watu wanafunzi wanakwenda pale kusoma. Na sisi tulipambana sana, tukaambua makafiri, yani sisi tulikufurishwa.
Kwa hiyo tunapozungumza Jamaatu Tablighi tunazungumza kundi la upotovu ambalo limebeba wadhifa wa mitume katika sura ambayo sio iliyofundishwa na mitume. Halafu badala ya kuwa kwamba lifate ile manhaji ya mitume, lenyewe linafata manhaji ya muasisi wao ambaye ndiye huyu bwana anaitwa Muhammad Ilyasa Al-Kandhlawi.